Katika siku ya wanawake leo, wanawake wa Makongolosi mmekuwa ni mfano bora sana kwa wilaya ya Chunya. Mmekuwa mnajitokeza kwenye shughuli za maendeleo, lakini kubwa zaidi mmekuwa mnaisimamia kituo chetu cha afya toka kilipoanza, mmeendelea na ujenzi, kuchangishana na kuwachangisha wadau, na mpaka leo pia mmeendelea kwa kutoa madirisha. Niwapongeze sana sana. Wakati mnatoa madirisha pale, nikasema kuna kitu mimi nilikuwa nimeandaa, kwa nini mimi singekuwa madirisha ningeunganisha kwa pamoja? Lakini hicho pia sio mbaya. Nikasema na mimi niungane na watu wa Makongolosi katika ujenzi wa kituo chetu cha afya, niweze kutoa na kukabidhi mifuko 50 ya simenti. Mifuko hiyo iko hapo nje na risiti ya mifuko 50 hii hapa, hii hapa. Nitaomba tu baadaye, nitamwomba Mheshimiwa mgeni rasmi tuweze kushirikiana, tuweze kuwakabidhi viongozi wa mamlaka hiyo mifuko 50 ambayo iko hapo nje. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, nikasema pia kina mama hawa niwafanyie nini tena kingine ambacho watabakia kwenye kumbukumbu yetu. Wakati nimekaa hapa nikaona kuna watu wanapita pita na t-shirt hapa. Sijui kama mmeziona. Mmeziona? Basi nikasema na mimi niwanunulie t-shirt 50 niweze kuwakabidhi. Kwa hiyo nitaomba hizo t-shirt zitakabidhi kwa viongozi wa kina mama ili wao wataona utaratibu gani mzuri wa kuweza kuwagawia ili kila mmoja aweze kupata. Mimi kama mwakilishi wenu, kama mtoto wenu, tutaendelea kushirikiana hatua kwa hatua, bega kwa bega. Niliomba hii nafasi niweze kuwatumikia. Naomba msisite kunituma, milango yangu iko wazi wakati wote, mniambie, tushirikiane tuweze kutatua changamoto ambazo ziko ndani ya mamlaka mji mdogo, lakini ndani ya wilaya yetu ya Chunya yote kwa ujumla.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.